Wito huo umetolewa na Roda Girls, afisa maendeleo biashara CRDB tawi la Kibaha, wakati wa mkutano wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM, wakati wa kutembelea matawi 11 na kutoa vifaa vya usafi zahanati ya Kiluvya na kupandisha bendera matawi hayo.
Niko hapa katika warsha ya vijana kwa ajili ya kuwapa elimu namna gani ya kukuza mtaji au kuboresha maisha yao. CRDB kama benki tunatoa mikopo kwa ajili ya vijana. Tunatoa mikopo ya bodaboda na mikopo ya bajaji, ambapo ndio hasa leo kilichotuleta mahali hapa ili hawa vijana waweze kuondokana na maisha ya chini na wajiajiri au wao wenyewe waweze kuajiri watu wengine kwa ajili ya kuboresha maisha yao.
Seifu Kibango, mjumbe wa halmashauri kuu wilaya ya Ubungo, akiwa ndiye mgeni rasmi katika mkutano huo, naye mwenyekiti Amidu Omari wa tawi hilo la Kiluvya wanaelezea lengo la vijana hao kukusanyana kwa umoja wao na kuwasihi kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa na kuweza kutambua kazi zinazofanywa na mwenyekiti wa chama taifa.
Vijana zangu, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama vijana ni lazima tujiandae, tujituni katika maini zetu kwamba tuna jukumu zito la kutathmini nafasi zetu tulizoziomba nje ya uchaguzi.
Lengo na madhumuni ni kwamba ni kufanya hamasa kuelekea chaguzi zetu za serikali za mtaa. Pia kuwafahamisha vijana fursa ambazo pia wanaweza kuzipata kupitia baadhi ya mashirika mbalimbali.
Aurelia Songonko, tabibu zahanati ya Kiluvya, amewashukuru UVCCM kwa kuwasaidia vifaa vya usafi na kuwaomba isiwe mwisho, wawe wakitembelea mara kwa mara. Nao baadhi ya wajumbe wanaelezea kilichowasukuma kutembelea matawi na kupandisha bendera.
Waendelee kututembelea, sio leo tu, na siku nyingine tena kuja kutusaidia kufanya usafi. Kwa hiyo tunaomba wanatembelea mara kwa mara.
Jitahidi ili tuhamasishe wananchi wajitokeze kwa wingi katika daftari la mpiga kura.
Lengo ni kuamsha hali moral na kuwakumbusha sasa wananchi kwamba kituo kinachofuata ni serikali za mtaa.
Nikiripoti kutoka Kiluvya, Monica Msomba.